Alhidayah illa bisurati alhayyati alamaliyati altatbiqiyya liakhlaqi khairi albariya, njia ya kujionea, yani kumfanyia mtu kitu anakiona, hiyo ni njia nzuri ya kumfanya mtu aamini kitu. Sio mwambie mtu maneno tu, bali muoneshe na vitendo. Watu hawawezi kuongoka na kupelekwa kwenye uongofu isipokuwa kwa picha iliyokuwa hai ya kielimu, ya kivitendo, ya tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi sahihain an Anas radhiyallahu anhu wa arda, katika sahihi mbili hadithi Anas, Allah mridhie, qala, anasema kuntu amshi maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa alayhi burdun najrani ghalidhu alhashiya. Anas sahaba mtume mwema, Allah mridhie, anasema nimekuwa natembea na mtume, ni mtumishi wake. Anas alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Sasa anatembea naye kumtoa upweke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa nguo kwenye kitambaa kigumu. Zamani walikuwa wanavaa hizi nguo za hija wanaume kwenye maisha ya kawaida, kishuka cha chini na kishuka cha juu. Anas anasema Mtume alikuwa alivaa hivyo sallallahu alaihi wasallam, lakini vishuka vilikuwa ni vigumu, sio mtu aseme kama ni vile vyepesi. Faadrakahu a'rabiyun fajadhabahu biridaihi jadhbatan shadidatan fanadhartu ila safhati atiqi nabii sallallahu alayhi wasallam وقد أثرت بها حاشية الرداء من شدة جبذته. Ghafla akatokea mbedui, akawa alishika kile kinguo cha juu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam akakikogota kwa nguvu mpaka nikatazama kwenye shingo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakutana kile kitambaa kimemuathiri, pamekuwa pekundu. Mtu mweupe ukimpiga kofi mfano unaona wekundu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa kile kinguo, mbedui akaja akichukua kwa nguvu, akikogota kwa nguvu. Anas bin Malik asema tazama kwenye shingo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaona ameumia. Wa fi riwayati Muslim, tuchukue riwaya Muslim kidogo, anasema thumma jadhaba ilayhi jadhbatan hatta raja'a nabiyullah fi nahri al-arabi. Imam Muslim anasema yule mbedui alikogota kile kishuka mpaka Mtume swalla sallam akakurubia kumwangukia mbedui, akaja upande wa mbedui. Yani alikutana Mtume swalla sallam akataki nguo yake unaenda, mbedui hakuuliza wala haijulikani sababu ni nini, kachukua kile kinguo kamkokota Mtume swalla sallam. Mtume akataka kuanguka. Wajadhabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta inshaqa alburdu, Mtume naye akafanya kogota, yani maana tayari kile kishuka kimemtoka Mtume sallam. Alipokogota ile shuka kamtoka Mtume sallam, Mtume akafanya idaka na yeye naye akakogota mpaka hatta inshaqa alburdu, mpaka kile kitambaa kikachanika, kwa ni kigumu shi maana nakana mbedua likikogota kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akajikutana likikogota kwa nguvu kikachanika. Wabaqiyat hashiyatu alburdu fi unuqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kipande cha nguo Kikabaki kwenye shingo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Yaani kana kwamba wewe unapita zako hivi, mtu achukua nguo yako, kanzu yako, anaikokota na ichana. Ghilzatu khuluq wa jafa'u muamala. Watukufu wa Islamu, tabia ya ukakamavu na kuamiliana kwa ubabe, tudhhibu alqalb, tudhhilu alqalb wa tudhhibu allub. Ukiwa na tabia ya ukakamavu na kuamiliana na mwenzako kwa ukorofi, hilo jambo linafanyaga roho ishangae na akili iondoke. Unasababishaga mtu anakuona vibaya, anakushangaa na anakushikilia kama kwa mpungufu wa akili. Yunadihi bismihi wayajidhibuhu bishidda wayatlubu fi jalafati wayaqul wayatlubu fi jalafatin wayaqul murni min mali llahi alladhi murli min mali llahi alladhi indak. Yani mbedui kaja hivyo, sababu ni nini? Yani Mtume swalla salam alishtuka tu, mbedui kakogota, kamkogota nguo ikachanika. Kisha sababu ni nini mbedui? Mimi nikukosea nini? Hajaulizwa. Sikilizeni mbedui sababu ambayo ilimfanya agombane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuita kwa jina lake, hamuiti Rasulullah. Ndivyo kisa ilivyokuwa anaitwa na maswahaba wa mjini wenye akili zao sawa, wenye akili zao safi. Lakini walikuwa wanakuja watu wengine ambao akili haziko sawa sawa, wamekuwa wanajulikana kwa utovu wa adabu wa kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake. Qala Allah, anasema Allah, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, kumuita kwenu Mtume sallallahu alaihi wasallam msimwiti kama jinsi mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, mnaitana kwenye jina. Yeye adabu ni kumuita Rasulullah, yunadihi bismihi. Lakini wabedui hii adabu hawakuizingatia, wakawa wanamuita Mtume kwa jina lake, ya Muhammad, wayajidhibuhu bishidda, huku alimkokota Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu. Mtume kwa mtazama mbedui anamshangaa, amenikokotea nini huyu? Kwa nini anachania nguo? Kwa nini hata kuniangusha? Wayatlubu fi jalafatin wayaqul, kumbe kilichomleta anataka kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambia je, murli min mali llahi alladhi indak, nimekuja hapa nataka mali ya Mola, mali ya Mungu ambayo iko kwako. Allah alikupa pesa ukaziweka kwako, hautupi sisi. Fadhadatun muntinatun anfas, fadhadatun muntinatun anfas, muntinatun anfas jalibatun lilqayyi walutas, yani ubabe wa Uislamu ambao pumzi yake inanuka, ubabe na ukorofi, kana kwamba unaleta vikohoo na matapishi. Kuja kumwomba mtu ni mpaka uanze kupigana. Yani hapo mbedui kwa lugha yetu nyepesi ya leo, kapigana na Mtume swalla sallam, ili unielewe. Baada ya kupigana na Mtume swalla sallam, Mtume ikabidi ajidefendre tena, sio kwa kumpiga mbedui, kwa kuchukua nguo yake ikachanika. Sasa unataka nini? Mbedui anamuita Mtume kwa jina lake, anaambia Muhammad, nipe mali ambayo ni ya Allah, sio yako. Kwa waziwazi, mali sio yako, unaiweka, unataka nini? Wa fi dhilali qawli llah walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Allah amesema ukweli kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa huruma wa Allah kwako ndio maana ukawa mwepesi ukawa mlaini. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, Ungelikuwaga mkorofi mkakamavu wa roho, lamfaddu min hawlik, watu wangekimbia. Hii ni nasaha ya Allah kwetu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ukiwaga mkakamavu wa nafsi, lamfaddu min hawlika, watu watakukimbia, watu hawatasikia mawaidha. Kama watakusikia ni watu wadogo. Inabidi mtu mpole. Yatahammalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akavumilia maudhi ya jamaa. Wayadfa'u as-sayyi'ata bilhasana wayafu anhu yata'allafu qalbahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajua, kumbe tu sababu huyu mbedui anakuja kupigana na mimi, anakuja kunikogota nguo yangu ameichana. Akasamehe baya kwa uzuri, akamsamehe lakini kwa kumpeleka taratibu taratibu, ili roho yake ielewe. Kaudin zadahu al-ihraqu tiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana kwamba ni udi, kila unavyouzidishia kuuchoma na wenyewe unazidi kututemea na kutupa rehe nzuri. Udi unapokasirika ubani, wekeni moto mwingi uungue uishe, ndivyo jinsi unavyozidi kutoa rehe nzuri na watu wanausifia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila ukimzidishia maudhi ndivyo jinsi anazidisha manfaa na maslahi na mazuri. Iltafata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ilayhi fama qahara wala nahara wala zajara wala wabaha wala annafa wala qattaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushtuka hivyo, amekogotwa, kachaniwa nguo yake ya juu, kisha anamsikia mtu anamuita kwa jina lake bila heshima, bila adabu, kisha anamuomba mali kwa ukorofi na lugha mbaya zisizokuwa na heshima, bali ni lugha ya dhanna na tuhuma na matusi. Unamwambia Mtume akupe mali ya Mola, kana kwamba unamwambia Mtume wewe unakula hela za Mungu, uko dhalim, ndio anamwambia hivyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam makosa hayo yanafatana manne. Kosa la kwanza kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kosa la pili kumwita kwa jina lake, utovu wa adabu. Kosa la tatu
Kumtuhumu kwamba mali kaiiba sio ya kwake. Kosa la nne kumsema Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya, ukimkasirikisha nafsi yake. Haya makosa matatu au manne ni vigumu mtu akufanyie limoja ukamwacha salama, kama utakuwa na nguvu zako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu, alikuwa ni layyin min ghairi dhaf, alikuwa ni mlaini, sio ulaini wa udhaifu. Shadid min ghairi unf, akifanya ukali sio ukali wa ukorofi au ubabe, bali anaweka ukali nafasi yake. Mbedui kamkogota Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo yake kaichana, kisha kwenye shingo la Mtume kunaonekana wekundu, alama ya kuumia. Makosa manne: matusi, utovu wa adabu, shari, kuathiri mwili wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafika anamgeukia mbedui akamtazama. Watukufu wa Islamu, wallahi fama qahara, wanasema wana wa hadithi na wapokezi wa ilmu ulama, fama qahara, Mtume hakumkaripia, wala nahara, wala kusema neno makali, wala zajara, wala hakumtukana, wala wabaha, wala hakumsema vibaya, wala annafa, wala hakuwa mkali, wala qattaba, wala kumchafua. Wama dhaka min khuluqin lahu sallallahu alaihi wasallam. Hizi darasa zetu zote tushakubaliana kwamba sio tabia ya mtume hiyo, Ya ukakamavu, ya ukorofi. Walakin qala fima ruwi almalu malu llah wa ana abduhu wa yuqadu minka ya arabi ala ma fa'alt. Maneno Mtume alimjibu kwa wepesi, bila ya kupandisha sauti, bila ya ukali. Akamwambia hivi, mbedui, mali unayoitaka ni mali ya Mola na mimi ni mja wake Allah, na wewe kitendo ulichokifanya sasa hivi utalipwa. Nyinyi mabedui, tukiwaacha hivyo mtakuja kuuana nyinyi, mtakuja kuua mtu. Ghafla tu mtu ameshuka tu mshamkogota. Akamwambia Mtume, akamwambia swalla sallam yule mbedui, alikuwa ni muuzi Mtume sana, akamwambia hivi sasa mtaanza kulipwa, ukitukana unatukanwa, ukipiga unapigwa, ndio mtashika adabu zenu. Mtume manake kidogo akamwambia maneno makali yule mbedui. Faqala al-arabiyu la, qala lima. Yule mbedui aliposikia kama atalipizwa kisasi, akamwambia Mtume, hapana, hapana, samahani, samahani, hapana. Mtume akamwambia kwa nini usilipwi na wewe unakuja kufanya ukorofi? Qala liannaka la tukafiu sayyi'ata bisayyi'ah. Mbedui akamwambia Mtume swalla sallam, ni kwa sababu tunajua kama wewe haulipagi mabaya kwa mabaya. Ala, kumbe mbedui kafanya makosa. Anajua Mtume swalla sallam ukimfanyia dibaya anakufanyia lizuri, kaja kufanya kwa makusudi. Kawaida kiakili kwa sisi tukizingatia hichi kisa, ilikuwa inastahili mbedui ndio sasa alipwe. Kumbe huyo kufanya kwa makusudi, kumbe anaelewa, lakini amejua tu Mtume ni mpole, akaja kumuonea Mtume kwa sababu ni mpole. Kwa hiyo kwa sasa ndio apigwe, aadabishwe, siku nyingine asirudi. Lakini hilmuhu mithlu sana shamsi wa hal lisana shamsi yura min jahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam busara yake ilikuwa kama uzuri na mwanga wa jua, na hivyo anaweza akathubutu mtu yoyote kupinga jua na mwanga wake au uzuri wa jua, au madat buruquhu wa zamzamat ruuduhu wa hatala ghaithuhu wa tafattaha zahruhu wa awraqa uduhu. Bas Mtume swalla sallam aliposikia maneno ya mbedui hayo mazuri, badili ya Mtume hasira zimzidi kwamba alifanya makusudi huyu mbedui, Mtume swalla sallam uso wake ukafunguka, akasikia raha, mvua ya tabia yake njema ikanyesha, maua ya tabia yake nzuri yakafunguka, miti ya tabia yake nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ikapanda ikaota. Wa ala tartibi wataqibi walitisali alladhi tufidu alfa dhahika wa amarahu bilata. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akafika anaamrisha, nendeni mpe mbedui kwenye baitu mali muslimin kiwango fulani cha mali. Fa aina alhushu min shamsin wa badrin wa aina thulubanu min alhizabri. Wallahi mbwe haiwezi kulingana na simba. Wallahi uchafu wa ardhini na tumitimiti hatuwezi tukalingana na jua na mwezi wa Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aliamrisha wampe mbedui mali ya Allah tabaraka taala. Naam ya ma'shar al-ikhwa, inna faqida ash-shay' la yu'tihi. Idha lam takun ash-shams fala tantadhir ash-shu'a, wa idha lam yakun al-qamar fala tantadhir an-nur. Watukufu wa Islam, mtu mwenye hana kitu hawezi kukipea, hawezi kukitoa. Kama hakuna jua usingoji miali ya jua. Kama hakuna mwezi usingoji nuru ya mwezi. Idha lam yakun al-bahr fala tantadhiru al-lu'lu, kama hakuna bahari usingoji lulu. Idha lam takun shajara, idha lam takun shajar alward, idha lam takun shajaratu alward Fala tantadhiru raihatu alward, kama hakuna mti wa mafuta ya ward usiangoje mafuta hayo. Kwa hiyo man dhanna khilafa hadha fahuwa ghirrun au maghrurun au huma maa, atakayedhania kwamba atawalingania watu bila ya tabia njema, basi huyo kapumbazika na kwa kweli ni mjinga, au vyote viwili vimekusanyikia. Wa mardudun kalamuhum alayhim kama rudda nikahu bila wali. Wallahi, ukienda kuwalingania watu bila tabia njema, hasa ya upole, maneno makavu bila vitendo, hayo maneno yako yatarejeshwa na hayatakubaliwa na hayatasikika kwenye jamii, kama jinsi ndoa bila ya walii haikubaliki. Watukufu wa Islamu, hiyo ni katika tabia ya Mtume swalla sallam. Ndivyo jinsi alivyoishi na hawa wabedui. Walimsumbua, wanamkogota kwa nguvu, wanamkosea adabu, wanamuita majina ambayo Allah aliwakataza, lakini yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasamehe, yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anapuuza. Hilo likasababisha watu wakajua dini hii ya Kiislamu ni dini sahihi, na watu waliopinda wakalingana na wakawa sawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameendelea na upole na huruma hata kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba wayanshiu nashiu lfityanu fina ala ma awadahu abuhu, mtoto anakuwaga jinsi alivyolelewa. Ukimlea kiubabe atakuwa kiubabe, lakini ukimlea vizuri kwa utaratibu atakuwa mtaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahanna ala al-atfali min ummin wahidin, amewahurumia watoto kana kwamba ni watoto wa mama mmoja. Falaqad raa fi jam'ihim abna'ahu wa laqad ra'aw fi birrihi bihim aba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashikilia watoto wote kana kwamba ni watoto zake, na wao wakamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaona huyu ndo baba yetu sisi wote tunachangia baba, kwa huruma wake kwao. Rahmatuhu sallallahu alayhi wasallam bil atfal adhbatul madhaq. Ukisikia huruma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watoto, wallahi ni muonjo mtamu. Madidatu ruwaq, ni hali ambayo nzuri iliyopendeza ambayo ni kubwa. Muhkamatul mithaq, ni hali yenye hikma. Bahiratul ishraq, alivyowahurumia. Ukisikia visa vya Mtume na watoto utaona kwa kweli ni sira yenye nuru. Bal ithmitul ahdaq, bali utazame kama ni mafuta uzuri. Qala Anas radhiyallahu anhu, leo tuko na Anas ambaye alikuwa ni mtumishi wake, anasema Anas, nimemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, miaka 10 sijawahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ananilaumu kitu ambacho sikufanya. Kwa nini haukufanya? Ameniambia kitu utafanya hivi, nikasahau. Sijawahi kumsikia ananilaumu, kwa nini nimekwambia ufanye hukufanya? Wala sijawahi kumsikia ananilaumu kwa kitu amenikataza nikafanya, akaniambia kwa nini ungeacha, kwa nini hukuacha? Sijawahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 10 anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ni mtoto mdogo, bali anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upole wake, ilikuwa wakeze wakinilaumu, wameniambia nifanye kitu sikufanya, Mtume ananiambia mwacheni, angepangiwa na Allah kufanya angefanya. Mathalan, nenda ukatoe chungu kwenye mbambula, nenda ukatoe chungu mafigani, nimesahau kile chungu kikaungua. Wakinilaumu wakeze Mtume swalla sallam, unaunguza chakula mtoto, kwa nini unafanya hivyo? Mtume anamwambia mwacheni, ingelikuwa Allah alimpangia kukitoa kisiungue angekitoa, maanake makadara yalimtangulia. La ilaha illa Allah. Mtume akubali kukaa na njaa, Wala hamlaumu mtumishi. Leo sisi hatuko hivyo, na mshahara takatwa, bali hata akizubaa atapigwa. Sisi tunawajua watu Sheikh walitupa mipaka, wanampa mtu pesa, utakuwa unawapokeza maimamu na watoaji mawaidha, maduati. Kwanza mshahara wako anakukawizia nao, haupati siku zinazostahili. Huyu ni kinyume na huruma wallahi. Hela yako siku inastahili ni mwisho wa mwezi, ndio mkataba mmekula mkaandikiana, kila mwisho wa mwezi mshahara wako unapata. Ikifika mwisho wa mwezi hampati huyo mtu, piga simu, simu haitiki, mnaenda kwake kutonda, hayupo, hamumuoni, anawakwepa. Ya subhanallah. Kisha anakuja kwa kupokezeni, mmechoka, jasho zimewatoka. Tarehe 10, 15 mmeshakula madeni, mmeshakwepa, ndio mnakuja kumuona. Na mkija kumuona anaanza kuwakateni pesa. Yaani mkoa mtapokea mathalan 300,000, unakuja kupokea laki, hela ndogo sana. Anza kwa 20,000 kwanza utakatwa. Wewe kwanza ushakula madeni hata 400,000, kuanzia 20,000 utakatwa. Wewe kuna siku nifanya darasa pale, nishakwambia kama mtakuwa nawapokeza mkija kwenye darasa langu, haukuja, 20 zimekwenda. Ah, sawa basi ni 20 tu na 50. 50 unakatwa. Kuna Waislamu unafundishaga walisemaga, wanakuja wanishtakia kama unashinda sana. Da, 50 zinakwenda 70 hizo. Unajua basi utapata basi 300,000 ukitoa 70 afadhali, zingine zinakwenda. Anaweza akakatwa laki nzima ukizubaa, nisikia umepandaga milimani wewe. Unipanda milimani bila kuniomba ruhusa, zimekwenda. Baada ya kupokea 300,000 unakuja kupokea 90,000. Ya subhanallah, unatoka patupu peupe mpaka watu wanagombana. Asha kesho nataka kumwambia huyu mtu kama wewe ni shehe mkubwa asikie fatwa zako, au wewe ni mtu msalafi, uko na usalafi, inabidi mtu afuate usalafi. Mimi najua watu walichukia usalafi hapa nyumbani kwa sababu ya tabia baadhi ya watu wanajipiga kwenye vifua kama wenyewe ni masalafi. Watu wakauchukia kama usalafi ndio hivi, sisi hatutaki usalafi. Bwana, usalafi sio kwake ujamaa. Huyu kaupeleka usalafi vibaya, usalafi ni wa Mungu, ndio anataka tuwe masalafi sisi. Kwa hiyo hapo ndio utajua kwa nini Mtume swalla sallam alikuwa ajipigi kwenye kifua chake. Hapo ndio utajua kwa nini Allah mtukufu akasema fala tuzaku anfusakum, hapana kusifu nafsi zenu, huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiye anamjua mcha Mungu. Kutoka Islam hivi ndio si Mtume alivyowalingania watu. Huyu ndio usalafu sahihi. Usalafu sahihi sio ukakamavu, sio ubabe, sio ukorofi. Watu hawawezi kukusikia ukiwa mbabe, mkali, mkakamavu, mwenye kutukanana, mwenye kuwaka. Qala Anas, Anas anaendelea akikwambia radiyallahu anhu, eti ma raaitu ahadan kana arhama biliyali min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kumuona mtu mwenye huruma kwa watoto na familia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni mpole sana, mwenye huruma. Yadhkur Anas radhiallahu anhu annahu intalaqa ma'ahu ila ibnihi Ibrahim wa huwa inda murdi'atihi fi awali almadina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda na Anas kwenda kumtembelea mtoto wake Ibrahim, alikuwa huko kwenye wenye kumnyonyesha pembezoni mwa Madina, kwa sababu hii ilikuwa ni ada ya Waarabu. Ada ya Waarabu walikuwaga hawamnyonyeshi mtoto, hasa ikiwa kwamba aliyemzaa yuko na mume. Hiyo ni ada ya Waarabu, sio ada ya Kiislamu, ni ada ya Kiarabu. Walikuwa walikubaliana hivyo, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ada ya Kiarabu sio Uislamu, na kuna mambo mengine ni Uislamu. Sasa Waarabu walikuwa walikubaliana kwamba ukimnyonyesha mtoto na unakutana na mme wako, unafanya tendo la ndoa na mme wako, yule mtoto huwa anaathirika, yale maziwa Yanakuwa mabaya, anaweza akaumwa. Hivyo ndio Waarabu walivyokubaliana bila elimu, bila ya burhan, bila ya hujja. Sasa ikawa ukimzaa mtoto kama bado uko na mume wako, unamtafutia mtu atakayemnyonyesha. Na hili Allah ameliashiria sana kwenye Qur'ani, kwenye aya nyingi. Akasema miongoni mwazo, wa in aradtum istibdala zawj wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idha taradaytum fala junaha alaykum fima taradaytum bihi, ikiwa kama mnataka kumnyonyesha mtoto wenu kwa mtu mwingine mkampa pesa, sio vibaya mkampa pesa ambazo mmekubaliana. Kwa nini hii aya? Kwa sababu Waarabu walikuwa hawakubali kumnyonyesha mtoto ikiwa kama mtu yuko na mume wake, na ndio sababu Mtume swalla sallam akawahi kusema inni hamamtu an unhiya anil ghila, nimekurubia kuharamisha. Sasa Mtume ndo anasema nimekurubia kuharamisha mtu asikutani na mke wake anapokuwa na mtoto anamnyonyesha. Nikaambiliwa kwamba wazungu wa Roma na Wafursi wa Irani wanafanya jambo hilo, watoto hawazuriki, hapa tunapata faida. Waarabu wenyewe kwa mazingira yao wamekubaliana kwamba mtoto anadhurika. Ukikutana na mme wako mwanamama na uko na mtoto unanyonyesha, huyu mtoto anadhurika. Waarabu wamekubaliana hivyo, lakini wazungu wenye maendeleo ya dunia hawakubali hilo. Sasa Mtume anahukumu nini? Mtume swalla sallam alikuwa pamoja na Waarabu au alikuwa pamoja na wazungu? Akasema nimekurubia kuharamisha jambo hilo, nikaambiliwa kwamba wazungu watoto zao hawadhuriki, wanafanya jambo hilo, nikaacha kuharamisha. Hapa kama umenifahamu swali linalouliza, Mtume swalla sallam amewasapoti wazungu au Waarabu? Wazungu. Aliwasapoti wazungu. Pako kaida inasema katika masala ya kidunia kauli ya wazungu inapasi. Wazungu au watu wenye maendeleo, hata wa Irani na wenyewe wanashikilia kwa maendeleo, wakitofautianaga kwenye mambo ya kimazingira kidunia na watu wengine kama sisi wana wa Afrika, katika masala haya ya kidunia kauli yetu inapigwa kwenye kibambazi, ichukuliwe kauli ya wazungu. Na Waarabu ndio hivyo hivyo, kauli yao ipigwe kwenye kibambazi, ichukuliwe ya wazungu. Kwani ni kwa sababu wao Allah amewasifia akasema kwenye Qur'ani, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua sana maisha ya duniani lakini ya akhira wameghafilika. Kwa hiyo na ukisikia leo wana science wakubwa ambao wametengeneza dunia ni kina nani? Si hao wazungu. Sasa zile tartibat na zile adabu za kidunia mnasikiaga wanashauri mtu ukimaliza kula usilali, usikai, utembee tembee, ni katika afya. Usiambie watu nipeni hadithi ya Mtume, nipeni hadithi, nipe dalili. Wazungu wamesema zile adabu, wanakwambia ukiwa unakula usishinikizi na maji, unakula unakunywa. Wakikwambia watu nipe dalili, nipe dalili. Wakikwambia punguza kula sukari nyingi, basi siku ya kufa si ile ile bana, tutakufa tushaandikiwa. Hizi habari ndio maana Afrika tunakufa mapema, kifika 60 umetepeta. Zile habari za watu hawataki kufanya mazoezi. Mazoezi ya nini? Unaogopa kufa? Siku ni ile ile, sio mbili. Hizi zote ni habari za sisi wana Afrika tumeshaandikiwa kufa mapema, tumeshaandikiwa kufa tumetepeta. Lakini wenzetu sivyo walivyo. Mtu anaenda mpaka kwenye 90 bado angali anakaza. Kwa nini? Kwa sababu ya kuheshimu maisha jinsi yanavyoenda, jinsi yanavyoenda na jinsi wanavyojaziwa na jinsi wanavyofundishwa. Kutana mtu anakula ugali wake, Sheikh, saa 3 ya usiku amekula ugali mpaka yani anakosa nafasi ya pumzi, kisha anaenda kulala. Mwingine anakula rowe saa 4 ya usiku mpaka pumzi inakosa nafasi ya kutokea, anaenda kulala. Kisha asubuhi Amekufa, watu wasema siku yake imeenea bana, kajiua huyu jamaa, kula unaenda kulala shekh, unakula ugali unaenda kulala, umejiua shekh. Wenzetu wanatufundisha wazungu kula kabla magharibi shekh, kula kabla magharibi, chakula kikae tumboni, estoma kisage, kuja kulala baada ya isha tayari. Ndio tunafundishwa. Hata Mtume swalla salam wakati wake kwani hivi chakula cha usiku kwa kula kabla magharibi, sio mara moja. Anas bin Malik, afwan, Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anakula azana inatoka, wanaambia twende tukasali, anasema al-asha kabla al-isha, chakula cha usiku kabla ya sala ya usiku, chakula cha usiku, chakula cha isha kabla ya sala ya isha. Kwa hiyo mmoja katika marafiki zangu anatoka huko Niger, anaambia siku moja huko kwao alikuwepo jamaa yake, kuna rafiki yake mzungu, akawa kuja kumtembelea kila siku mausiku usiku, akawa anamuona babu yake anakula ugali wake usiku, anafika analala. Mzungu akawa anashangaa. Pakapita muda, yule rafiki akaja kumwambia rafiki yake mzungu, bana, ule mzazi wangu alikuwa akija pale unamuona amekufa. Mzungu akashangaa akasema, amekufa leo? Mimi kujua amekufa zamani. Kwa nini sasa? Kwa sababu kisa alivyokuwa anakula ugali afana lala. Alikuwa anajiua shekh. Kwa hiyo mambo kama haya watu wa Uislamu ni mambo ambayo tukiweza kuyaheshimu ni vizuri, na Allah anakupangiaga umri mfupi au mrefu kutokamana na sababu zako wewe. Ukila sumu ukafa, Allah ambaye alikupangia utakufa mapema kwa kula kwako sumu. Kama umejiua, Allah anakupangia hivyo. Kama ni sababu yako wewe, anakupangia hivyo. Makadara mabaya ukiyatafuta, Allah anakupangia hivyo. Ukala sukari hovyo, mafuta hovyo, mazoezi hufanyi, ukajipa uhuru, tumbo kubwa likapeleka busara, basi ikibidi ukaumwa sukari ukafa mapema, Allah alikupangia kufa mapema na akakupangia kufanya sababu kama hizo. Kwa hiyo haya yote watukufu wa Islam ni mambo ambayo tunastahili kuzingatia, tuheshimu ukitaka kuishi vizuri. Lakini kama unataka kufa mapema, basi unaruhusiwa kufanya utakayo. Hatukwambii kama unapata dhambi, lakini tu shuhudia pamoja nami kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuata maagizo ya wazungu akaacha maagizo ya Waarabu. Kwa hiyo ulama wakafanya faidika kwamba ukiwa na mke wako akiwa na mtoto, mke wako akiwa na mtoto, ni makruhu kukutana naye tendo la ndoa akiwa mtoto anamnyonyesha, ni jambo lisilopendeza. Na Mtume amesema nimetaka kuharamisha nikaacha. Ulama wakafaidika, Mtume maadamu alitaka kuharamisha, maana yake ni makruhu. Hivyo ndio kusema makruhu inathibiti, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliharamisha, lakini katumia matamshi kwamba halipendi, inakuwa ni makruhu. Yani jambo ukiacha kulifanya ndio bora zaidi. Kwa hiyo mtu ukiacha kukutana na mke wako yuko na mtoto ananyonyesha ndio bora zaidi. Lakini jambo hili utaliweza vipi kama hauna mke wa pili? Utakaa miaka miwili yuko ananyonyesha mtoto eti unamvumilia? Ngumu. Ndio maana mke wa pili akawekwa. Hii ni katika sababu. Lakini ndugu yangu wewe hapo unasema kama unampenda mke wako sana, hautaki mke wa pili, unampenda au unamuogopa? Weka wazi mambo. Pako kupenda na kuogopa. Wewe kama unamuogopa ndio tuambie sasa. Mimi namuogopa mke wangu ndio sitaki kuwa mke wa pili. Sio tuambie nampenda, naye ampende mke wake. Kila mtu anampenda. Kwa hiyo tupo Islam. Tazamini hata huku hii ya al-azl, kuweka mbegu zako nje. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi niko na mwanamke sitaki azae, na kwa naweka mbegu zangu nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah akitaka kuumba hauwezi ukaziwia. Allah akitaka kuumba hauwezi ukaziwia. Kisha yule jamaa katika kuweka mbegu zake nje hivyo, ghafla akakutana yule mwanamke alibeba mimba, kwa sababu kuna fungo fulani au tonya kadhaa zinaweza zikamwaika ndani bila kujitambua, akabeba mimba. Akaja kwa Mtume amekasirika, amesikitika. Mtume swalla alayhi wasallam akamwambia, si nilikwambia kwamba Allah akitaka kuumba hauwezi ukaziwia? Na mtu mwingine Mtume swalla sallam akamwambia kuweka mbegu zako nje ni kuua kudogo. Haya yote yanatuonyesha kama Mtume hapendi hili jambo la kuweka mbegu nje. Kwa hiyo inaonyesha usiziwii watoto, inaonyesha kuzaa. Watukufu wa Islam, hivi ndio kisi watu wanafahamu mambo ambayo yamekirahika katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hili ni jambo lingine tena limechukiwa katika sheria ya Kiislamu, jambo la kukutana na mke wako na yuko na mtoto anamnyonyesha. Sio haramu, sababu Mtume akuharamisha, lakini ukiweza kuacha ni bora zaidi. Pamoja na kuwa Mtume swalla salam hakuwatii Waarabu katika hilo, lakini kwa sababu ndio jambo limekuwa limejiri kwenye jamii, Waarabu hawanyonyeshaji mpaka leo. Hili jambo linaendelea mpaka leo. Waulizeni hawa dada zetu wanaendaga kutumika Waarabuni, akisha baadhi ya Waarabu au Waarabu wengi wapungufu wa akili wanashika kama wadada zetu ni vijakazi, wanawafanyia mambo ambayo tunasikia kwenye maaudio yanaruka. Unasikia bosi wangu anakujaga ndani kwangu kunibundia. Wewe unajifikiria bosi tena wa Kiarabu hajiheshimu tena. Unataka hata mwanamke maskini yuko na mwanamke wake mzuri wa Kiarabu, lakini maskini anambundia mwanamke ambaye si mzuri, ametoka Afrika, labda Mkenya. Si unajua Wakenya jinsi wanakuwa, mwanamke Mkenya shekhe, mweusi sana, acha mbaya, anambundia shekhe. Hao dada zetu watokezao Makamenge, Bukirasazi, Mubone, wakikuletea kutembezea umoe hauowi, unaenda kumchumbia mwanamke mwingine mpaka kusali istikhara, ashaikufukuza. Lakini Mwarabu anambundia yule mwanamke hajali, wanafanya kama ni vijakazi. Na huyu ni upungufu wa baadhi ya Waarabu au wengi miongoni mwao. Kwa hiyo watukufu wa Islam, walikuwa wanafanya hivyo Waarabu, wanamchukua mtoto akizaliwa wanampeleka sehemu wamnyonyeshe, na hela zinatolewa wanalipwa. Ndio Allah akasema, in aradtum an tastardiu auladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf, mtakapotaka kumpeleka mtoto wenu wamnyonyeshe kwa pesa kadhaa, sio vibaya, sio vibaya kumpeleka wamnyonyeshe, lakini wape pesa basi. Mtume swalla sallam akawa ameenda kumtembelea mtoto wake Ibrahim, amekuwa amezaliwa sehemu ambapo alimpa mtu anyonyeshe. Alipomuona Ibrahim, faqabbal wa shammahu wa dhamma, akambusu akamiambilia. Hivyo ndio kisi Mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam, yani anambusu mtoto anamiambilia. Thumma dakhalna ba'daha ala Ibrahim wa huwa yajudu binafsihi, kisha baadaye Anas anasema tukaenda kumtembelea Ibrahim tena, alikuwa anaishi huko sehemu ambapo anamnyonyesha. Tukakutana Ibrahim kwenye sakaratul mauti, faja'alat aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadhrifani, Mtume akabubujisha machozi analia. Faqala Ibn Auf radhiyallahu anhu, wa anta ya rasul Allah? Qala ya ibn Auf innaha rahma. Ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf akamshangaa Mtume kuona analia kwa sakaratul mauti ya mtoto wake. Anasabia kwamba Mtume ana roho ngumu, unalizwa na nini? Tuko na kaida yetu hapa Uswahilini, nadhani sio Uswahilini tu, hii kaida ni ya dunia kote, lakini hii kaida si sahihi. Inasema eti mwanaume aliagi. Ukimwona mtoto analia, mtu huyo acha mambo ya dike haya, mwanaume aliagi, acha ubwege mtoto wewe. Hii kaida tunaitumia sana, lakini si sahihi. Ndio maana wanaume hatulii, hata mawaidha yatolewe aje mazito, wenye kulia ni wanawake, wanaume walii. Akikuheshimu atatazama chini, kama unatazama chini kwenye mawaidha, ili usione kama iko na anakucheka, na uende iko kucheka chini chini, Iko na chesa Sheikh analia nini? Hao ndo walimuiba pesa yake au chakula chake kimeenda. Iko na kucheka chini chini Sheikh. Mpaka unasikia mtu mwingine, Sheikh basi analia nini? Sheikh anakumbuka madhambi yake. Eti anakumbuka madhambi yake ndio maana analia. Subhana. Wanadamu ni wa maajabu sana. Hatulii Sheikh, kwa sababu ndivyo sisi tulivyolelewa tangia mtoto kama wanaume waliai. Watu hawakuwa walii Sheikh. Au mtu anachiliza machozi hayatoki. Mpaka mtu mmoja ananiambia bwana, wallahi mimi sijui nitaliaga siku gani. Mpaka na kifo cha mtu wangu wa karibu, mzazi wangu, natafuta uchozi, natafuta na ukosa Sheikh. Watu tumelia sasa hapa sasa inabidi nilie. Kama sikulia utaona simpendi mzazi wangu, simpendi mama. Na utafuta na najikanira wapi? Au kwa hiyo kulia Sheikh. Beberu linakamuliwa maziwa. Yatatoka wapi Sheikh? Hayatoki. Subhanallah, subhanallah. Watukufu wa Islam, kulia ni jambo la imani, ni jambo la uchamungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia sana. Kalialia, unasikia watu ukiona alialia, kalialia wanakuita hivyo, kalialia. Ibn Auf anamshangaa Mtume, unalia na wewe Mtume, naona ushatufundisha makadara. Allah amemchukua mtoto wako, siku zake zimefika, unalia nini? Mtume anamwambia, ya Ibn Auf, innaha rahma. Ibn Auf, huyu ni huruma, ni huruma. Mtu mwenye kulia ni dalili kama ana huruma. Kama wewe uliaje ni dalili kwamba huna huruma. Al-ainu tadma, Mtume anamwambia Ibn Auf, kawaida ya jicho Allah ameliumba lilie, walqalbu yahzan, Allah aliumba roho yenye kuhuzunika. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, kosa tu sema chenye kinahitajika useme yale yanayomridhisha Mola. Wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun, na tunahuzunika ewe Ibrahim kwa kufa kwako. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja katika watu ambao walijifanya kama wanamcha Mungu sana huo wakati wa nyuma huko, wakati wa matabi'in au nyuma kidogo, katika hao watu ambao wanaleta dini mpya kinyume ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu leo wanashikilia dini kwa yani maana kwa kuonyesha kama wao wana imani. Mfano utakutana wasufi huwa hawatumiki, yeye ni kusali. Au mtazama mathalan matablighi, matablighi wenyewe anakuambia hapana ya kutumika kazini, unatumika nini? Wenyewe wanaingia siku 3, siku 40, wanasafiri, wako msikitini na vilemba vyao na nguo zao fupi. Naam, ni sunna nguo fupi, lakini sasa wanakosea wapi? Wanakhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingi katika sunna za Mtume za akhlaq, za tabia. Basi huyo jamaa akaja akamletea habari, mtoto wako amekufa, akacheka sana. Unacheka? Naam, narizia makadara. Hii ndio dalili ya kurizia makadara. Mtume amemletea habari ya kufiliwa na lia, wewe unacheka. Sasa nani mwenye kujua makadara kuliko mwingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tukifuata sunna ya Mtume tutaweza yani maana tu mtu anafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa za akhlaq, za tabia. Kila mtu atapenda kuishi naye, kila mtu atakufurahia, atataka awe pamoja nawe. Mimi niwahi kushuhudia kikao, tuko na jamaa yangu mmoja hivi, hakufahamu sunna za Mtume vizuri, wakatuletea habari ya kifo, watu wakasikitika, subhanallah, amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yeye akabaki anacheka. Sasa mnasikitika nini? Sisi tunakufahaga, si njia yetu sisi wote. Anabaki anacheka. Wakamwambia ni kwa sababu kilio kikuhusu. Afe baba yako wewe utacheka. Lakini sasa bahati mbaya huyo jamaa ni mwanaume, na sisi wanaume jinsi tulivyolelewa na wazazi wetu, huwa wazazi wetu wa kiume wakifa hatukuwa tunahangaika sana, hasa sasa tukishakuwa wakubwa, kwani kwa sababu wamekuwa wanatupiga sana, walikuwa wanatutesa sana. Sasa tukikuwa wakubwa tushapata uwezo, yale mapenzi yanakuwaga hayapo sana. Na sababu nyingine, utaona wazazi wanaume hawakuwagi wanaishi na watoto zao, yaani yeye ni kazini, akitoka kazini labda apite pale nyumbani aache huduma kidogo, afika anaenda kwenye TV, ana zake kwenye zanjabili, anakaa hapo story, wanabishana mpaka mausiku saa 3 kama ni saa 4 watoto shalala. Mtoto aonanage na mzazi, na presence ya mzazi kwa mtoto ni muhimu. Na labda mtakutania barabarani, umekazaa kwenye Kijio chako unaona mtoto anapita, wewe mtoto wewe, rudi kwa, rudi nyumbani nitakupiga. Mtoto anakuwa yani akimsikia mzazi anasikia ni kufoka. Sasa ikifikia mkubwa amekufa, mtoto hawezi kulia, hata tafuta uchozi aje hali. Kwani ni kwa sababu hakukuzoea shekhe. Kidogo wa mama zetu tunaanza tukalia, lakini pia na hao hatulii, tunaliaga kwa madafu. Madafu yetu ndio tunaliliaga. Vijana tunapenda madafu sana, tunapenda wanawake sana kwa kweli. Hii ni balaa. Mama yako amekufa ukulia, baba yako akufa kulia, unakuja kulia kwa dafu lako, ndio unakuja kulilia, machozi yanakutoka, mzee, nimetoa mahari nyingi. Kumbe unalia mahari kwa sababu haulileta mapenzi. La ilaha illa Allah, subhanallah. Kwa hiyo watu wa Islam, Mtume anamwambia innaha rahma, huyo ni upole. Mbedui mmoja alikuja kwa Mtume swalla salam akamwambia tukapiluna sibyan, akaona Mtume anawabusu watoto zake, akashangaa, mimi kushangaa, kumbe hapa Madina nyinyi wanaume baba wazima mnawaambilia watoto. Qala na'am, Mtume akamwambia ndio, sisi tunakuwa tunawaambilia watoto. Qala lakin wallahi ma qabbaltuhum. Na katika upokezi akasema niko na watoto 10. Mbedui anamwambia Mtume, na watoto 10 sijawahi kumiambilia hata mmoja, hata mmoja sijawahi. Kwa sababu yale anaona kama utamfanya mtoto asikuheshimu. Ndio sisi tunakuwa tunaitakidi hivyo, inabidi uwe simba nyumbani, ukiingia mtoto wote waogope, kimbie. Unaona hii hali. Kwa nini? Kwa sababu ndo utaheshimika. Wewe unasema utaheshimika, kumbe cha muhimu ni mapenzi. Mtoto akupende, tutafute uslubu mwingine, tubadilishe uslubu na njia nyingine ya kuwalea watoto zetu. Tunalea watoto zetu vibaya, hasa sasa kina baba. Tuwazoee, watuzoee. Ukisafiri mtoto anakumisi, anakukumbuka, atarudi lini baba? Ukiingia nyumbani anafurahi mtoto, anakukurubia. Lakini ukiingia tu nyumbani ushafukuza watoto. Nikiingia hapa nisioni barazani, tawapiga makofi. Sasa waende wapi? Waende barabarani sasa, waende kufanya uguruguru. Watoto wakikuona tu wanakimbia. Ushazimisha TV, ushawafokea. Huu sio uslub wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio njia ya Mtume. Tunasema mpaka kuna sihiana. Najua haya ni ya wengi, hatusemi kwa kukwazana. Kama litakukwaza limeze, ubadilishe hali. Pendana mtoto wako shekhe, mfanye rafiki, mfanye ni rafiki yako, mfanye ni kipenzi wako, usimfanye kama ni adui. Tunaishi kama adui. Yaani wewe unaendaga alfajiri nyumbani, unarudi saa 4 ya usiku, saa 5 watoto washalala. Kisha kesho utakapokuwa mtu mkubwa tayari mama sasa anataka kujilipiza kisasi. Ndio kisi Mungu aliumba maisha hivyo. Uko kwenye ujana unamvuruga mke wako, mara unaenda zako huko kwenye vimada wako ya ivinza zako huko, unapita pita huko, mama anasikia tu habari, stress zinampanda, akikuuliza unapiga, nenda kwenu. Anaogopa kwenda kwao, ataenda kulala na wajukuu, hamna nyumba tena, anavumilia hivyo kwenye maisha ya ndoa, sio kwa kukupenda, lakini amekosa nafasi ya kwenda. Ndio zile za Serbi, wanawake wanavunja ndoa, wanajisafiria zao. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana nafasi ya kwenda, sasa amepata ile nafasi ya kwenda na hela na kuiba. Mazingira yetu tuyabadilishe, tuyakosoe. Mazingira yako kinyume. Katika uchumba ndio tunachoka. Unamtafuta mwanamke na unaonyesha mapenzi kweli, mpaka mtu ukikumbuka uchumba wako unashangaa na jinsi unavyoishi na mke wako hivi sasa. Ulikuwa unaenda masafa marefu sana kwa sababu ya mchumba wako. Unakaa unatoka saa 8 ya usiku, saa 7 usiku huko tu kwa mchumba tu. Unaonyesha mapenzi. Lakini wakati sasa wa kuoa umeshasahau yote. Unakuwa unamuita mke wako, wewe lofa. Lofa, njoo hapa. Lofa ni nani? Si hicho hapo. Hautaki kumuita mke wako. Sasa huyu kweli subhanallah. Hivi kweli usiku inakuwa ni aje? Unakuwa unamhitaji kama mke wako. Yaani mchana yani ni lofa. Sasa usiku inakuwa ni aje? Unamhitaji aje usiku? Ndio unataka sasa, unataka kufungulia duka. Unaambiaga aje? Ndio pena najifikiria hapo. Unakuwa unamuita tena lofa. Njoo. Au unakuwa unabadilisha lugha. Maisha yetu tuyabadilishe. Jinsi tunavyoishi na wake zetu na watoto zetu tunaishi kimakosa.
Hatuishi kihuruma, tuko kinyume na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mtume akamwambia yule mbedui aliposema niko na watoto 10 sijawahi kumbusu hata mmoja, akamkaripia akamwambia, awa amliku laka an nazaa Allahu min qalbika arrahma, jua kwamba Allah ametoa katika roho yako huruma. Allah ametoa katika roho yako huruma. Kwa hiyo watukufu wa Islam, katika dalili za huruma ni mtu ukisikia mawaidha unalia, ni mtu ukisikia Qur'ani unalia, ni mtu ukisikia mtu alikufa unaonesha uchungu unalia. Hata kama basi haukuweza kulia, basi jifunze kulia. Kulia ni ibada tukufu, mpaka Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ainani la tamassahuma an-nar, macho mawili hayaguswi na moto. Ainun bakat li ajli llah, jicho limelia kwa sababu ya Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho ambalo limekaa linalinda dini ya Allah, hili jicho na lenyewe halitoguswa na moto hata mtu akiingia motoni. Kama na madhambi ukaingizwa motoni, macho yako ya moto hayata yaunguza, kwani kwa sababu ya kuwa analia kwa sababu ya Allah. Kulia kwa sababu ya Allah tukufu Islam ni ibada tukufu, na maswahaba watukufu walipiga fora wakatangulia katika huyu umma ni kwa sababu ya kulia kwao. Abu Bakr radhiallahu anhu alitangulia watu wote. Kwa nini? Alikuwa ni mwenye kulia sana anapomkumbuka Allah kuliko wengine wote. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watu wa saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Akawataja miongoni mwao ni mtu ambaye amemkumbuka Allah mafichoni akalia. Tuishe darasa la leo hapo, tuache mlango wa maswali madogo, karibuni. Naam.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Yako.
Na nilikuwa nauliza maswali mawili. La kwanza ni kuhusu upande wa adabu. Baada ya kuona tumesoma akhlaq nini, upole kadha wa kadha, utajipimia vipi wewe kujijua kama mimi huyu kwenye kunyenyekea kwangu sio katika upole wa kuzidi, bali itakuwa ni uzembe? Vipi hapo? Maana unaweza kupata tuhuma, labda wanakuhamaki, utajuaje kama huyu sio upole tena wa kuzidi, basi bali ni uzembe?
Naam, na swali zuri, tutafika kwenye kisa huko mbele, kisha tutatofautisha baina ya upole na udhaifu na unyonge. Tumeashiria leo Mtume swalla sallam kana layyinan min ghairi dha'f, alikuwa ni mpole si mnyonge, mpole si mdhaifu, mpole si mzembe. Mtume alikuwa hivyo swalla sallam. Kwa hiyo usiwe mpole mzembe, mpole dhaifu. Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu alikuwa hana nguvu, hana bodi, hana mkono mkubwa. Bilal maumbile yake alikuwa ni mfupi, alikuwa ni mwembamba, ndio maumbile ya Bilal. Alikuwa si mpiganaji. Wahshi yule ambaye alimuaga Hamza, alikufa ni Muislamu, Allah amridhie, alikuwa ni ndugu yake ya Bilal, lakini alikuwa na nguvu mpaka pale Maka. Kuna wakati wazee wale wenye pesa zao walikuwa wanataka kuburudika, wamekaa wanataka leta watu wapigane tuburudike. Walikuwa wakimleta Bilali, alikuwa anapigwa kila siku, mpaka Umayya ambaye ni bosi wake akawa anasema, wewe ni mja mwenye kula tu, vyakula hatuoni vinaenda wapi, huna faida. Wakawa wanamsabia pale Maka Bilali kama ni mdhaifu. Lakini siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza utume, watu waliosilimu ambao ni madhaifu, ni wanyonge, ni mafakiri, wale watumwa waliadhibiwa sana. Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu akasilimu mwanzo mwanzo, akavumilia kupigwa, akawa anapigwa kila siku, anawekwa kwenye ramdau Makka, kwenye mchanga wa moto, desert ya Makka, sio kama ya kwetu. Nenda Makka ndio utasikia, ingia Saudia usikie jua jinsi lilivyo, au hata Dubai, nchi za Waarabu, unatoka kwenye ndege unasikia mfuke, yani upepo wa moto unakufukuza, unakusukuma, unakupuliza. Jitie kuvua hichi kiatu ukanyage hivi, unaungua shekhe, mpaka usiku. Ukivua viatu unaungua mpaka usiku.
Jua linaendelea mpaka usiku, linabaki moto unaendelea mpaka usiku. Bilal wanamtandika pale kwenye deseri ya Maka, mgongo unawaka moto, wanamshindikiza na jiwe kwenye tumbo, wanaliweka jiwe likubwa lenye moto. Bilal yule mwenye alikuwa akipigana hawezi kupigana, anavumilia. Wahshi ambaye alikuwa akipigana anapiga, anashangaa sasa, huyu Bilal amekuwa nini? Huyu Bilal alikuwa hawezi kuvumilia hata kidogo katika kupigana, leo anavumilia hii hali mpaka Bilal akafaulu hivyo, akaachwa uhuru, Wahshi kamsikitisha. Hizi ndo nguvu ambazo zinakusudia katika sheria, nguvu ya nafsi, nguvu ya roho. Unamkutana mtu eti leo anaenda gym, ana mkono mashaallah, lakini tarawih ya juzu inamshinda. Unakutana mtu mashaallah anacheza mpira dakika 90, mtu anafanya mazoezi, anakimbia, amejaa, amekaza, lakini swala ndefu inamshinda. Au imamu bana, tukaweza kauiza bana, tuchokesha, anaunguza miguu, anaunguza miguu. Wewe unakimbia mpaka baharini, unakimbia sijui mpaka kule kwa radio, unakimbia unashindwa. Ndio pale Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Muislam mwenye nguvu ni bora kwa Allah kuliko Muislam mwenye nguvu ni bora kwa Allah na anapendwa kuliko Muislam dhaifu. Hapa Muislamu mwenye nguvu watu hawakusudii kula chuma, hawakusudii kuwa na mkono mkubwa, hawakusudii kupigana pigana na watu. Inakusudiwa roho kuwa na uvumilivu katika ibada. Kwa hiyo tofauti ya mtu mzembe na mtu ambaye ana huruma, mwenye huruma anauweka huruma kwenye ibada. Ibada unaweka huruma katika ibada, unamhurumia mtu ili umlinganie, kama jinsi Mtume anafanya hivi hapa sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmemsikia mbedui huyu, umemsikia mbedui jinsi alivyomkogota Mtume kitambaa chake na nguo yake akataka kumwangusha. Usizani Mtume hawezi kumpiga. Mtume alikuwa na nguvu shaka. Mtume alikuwa na nguvu wallahi, si mpiganaji, lakini alikuwa na nguvu. Kwa ushahidi, jamaa mmoja anaitwa Rukana, hapana Rukara, Rukana alikuja kwa Mtume swalla salam msikitini. Mtume kazi yake kwa kutoa darasa hivi, akaja akaingia pale msikitini, akaambia Mtume, nataka tupigane. Unasikia dawa jinsi ilivyoenda shekhe. Sisi leo tu wallahi tuko tuna hasira hasira. Wewe tasawari mtu alicheza zake kung fu aje hapa msikitini bana, niacheni shehe tupigane naye. Tu sio unataka kupigania msikitini. Lakini sasa anakuja msikitini anambia Mtume tena tupiganie umu. Maswahaba wanamtizama, wanamjua Rukana. Huyo jamaa hajawahi kupigwa. Isipokuwa watu mjini. Huyo jamaa kwa na nguvu ile. Hajawahi kupigwa kwa sababu alikuwa anapigana zamani mambo ya kachi. Hizi kachi kachi za leo zilikuwa za zamani. Lakini walikuwa wanafanya hivyo kama jinsi ilivyo leo, wanaweka pesa fulani, wanasheta pesa. Hata Maka walikuwa wanafanya hichi kitu sana. Wanachonganisha vijana, mwanamshinda na anapewa zile pesa. Sasa huyu jamaa alikuwa anakula kila siku. Akiingia kwenye ligi ya kupigana kachi, watu wanapigania namba 2, namba 3, mimi napiga ile namba 1 ni ya kwake yeye. Na wanamjua ipo sana wote. Na maswahaba wanamjua. Na akina Umar bin Khattab pamoja na nguvu zao wanamjua huyu jamaa katika masala ya kachi hakuna anayemtangulia. Kaingia msikitini anambia Mtume, nataka tupigane kachi. Maswahaba wote hawana shaka kama huyu jamaa atampiga Mtume swalla sallam. Sasa ndio maswahaba akamwambia Mtume, tuache tumshughulikie, tumchanganie sio wote. Mchanganie msikitini wote. Ah, sio mdhulumu huyo mtu. Mtume akamwambia huyu ananiomba mimi. Akamwambia Mtume, ah, hapana. Tumchanganie. Tumchanganie. Mtume akamwambia hapana, huyu ameniomba mimi. Akamwambia Mtume hapana, wallahi jamaa ana nguvu nyingi. Mtume anamjua huyo, akamwambia mwacheni. Mtume akamwambia Rukana, lakini sasa mimi sitaki kupigana bure. Wewe usipiganege bure kule. Ukule kwenye ligi lenu, sio kama sheta. Nataka ushete. Sheta. Kwa leo tunasema pinga. Na kupeni fatwa mpya. Sasa mtaisikiaga, lakini ni sahihi. Sina shaka nayo. Mtu ataipinga mleteni. Ikiwa mtacheza kamari katika masala ya dini na chuhusu kamari. Nazungumza, usiogope. Unaona kama mathalan timu mbili wanataka kucheza mpira eh? Tulikuwa tunafanya hivyo tungali watoto federation. Mnalipa hii timu mnalipa inalipa, au tunacheza mathalan kutreze kuduze, Sasa hivi siku hivi vitu vipo.
Ingali.
Hata pale ndangu nasikia wanafanya, mnakuwa mnalipa mnalipa, kisha timu moja inabeba vyote vile vitu, inabeba zile pesa zote, wananunua ngome mfano. Hii ni kamari ya juzu. Lakini ikiwa ni kwenye masala ya dini ya juzu, mfano wewe bwana, mimi na tushindane Qur'an, toa pesa na mimi toa pesa, mwenye atashinda anazichukua, inajuzu, inajuzu. Au tushindane kutoa azana hapa, Abu Muhammad na Abi tuone azana, tusikie nani anajua nani atasifiwa kuliko mwingine, au nani ambaye tutamtanguliza. Shetani wanasheta wote pesa, mwenye anaweza anakula, inajuzu shekhi, inajuzu. Ndio Mtume alifanya hapa kwa Rukana, akaambia Rukana, nyie mkipigana mnakuwaga mnatoa pesa, utatoa pesa, utatoa kitu. Akamwambia niko na mbuzi 300, natoa mbuzi 100, kwa sababu anajiamini sasa, tampiga tu, atake staki, mbuzi 100. La ilaha illallah. Yaani wewe umekosa kupigana naye mpaka uje kumuomba Mtume tena msikitini mpigane. La, wallahi dawa ni hatari, naomba subira kweli. Mtume akamwambia tuacheni, tuacheni kabisa. Wasahaba wakakatia mstari, katia ni mstari zile za zamani. Haya, sheria ya kupigana inabidi mpeane mkono, si unaona hata leo weka mkono tupime nguvu. Sikia mkono wa Mtume, la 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 la, uko mlaini mkono wa Mtume swalla sallam, uko mlaini. Anas anamsifia radhiallahu anhu, anasema alikuwa na mkono mlaini kama sufi, eti sikuwahi kugusa yani pamba, sikuwahi kugusa pamba laini kuliko mkono wa Mtume swalla sallam. Sisi tunazoea mkono mlaini ni wa nani? Wa mwanamke au mwanaume? Mwanamke, shekhi. Mkono wa mwanamke ndio unakuwa mlaini, ingawa kuna wanawake wengine siku hizi washakuwa na mikono ya John Cena, ni mtihani, lakini yeye alikuwa mlaini. Sasa aliposikia ule mkono, sasa mtu mtakuwa mkono laini ndio aende kupigana, akasema hapa navunja, ndio anajifikiria yeye, hapa navunja, ndio mkono wake huyo. Sasa ameanza kupigana shekhi, Mtume anapigana shekhi, hadithi sahihi, sikiliza vizuri. Walipoanza kupigana kachi hajatamaki hivi, Rukana akajikutana chini, anafinywa kwa chini. Rukana akashangaa, tuamue tuamue, wakaamua huyu umenipiga, mbuzi 100 zimeenda. Akamwambia tufanye tu, kwa maana ale unaweza ukabahatisha, turudie tena. Ndio sisi tulikuwa tunapigana zamani. Mimi nakumbuka zamani walikuwa tuchonganisha wakubwa zetu, ama mambo yashagaisha, wallahi, Allah waongoze. Basi nikawa wananisifu kama mimi ni najua kupigana sana, nikawa wapiga piga watoto wa kuduze, sijui kama wanakumbuka. Wakaniletea mtoto mmoja wa Kirundi amekuja mpya mpya, ana nguvu, ameshapiga piga watoto wengine wote. Wakaambia sasa hapa ndio panabaki sasa mwisho, sasa komba ya mwisho finali, akimpiga mtoto wetu wa mjini huyu Mrundi, kwa kweli itakuwa ni aibu. Lakini Mrundi alikuwa na nguvu she, alikuwa amejaa. Wakanipa taktiki, wewe jifanye kama unakata mstari, ufike unamzoa miguu, mpandie juu, shari imeisha. Nikafanya
Hivyo nikampandia juu, nikamwangusha chini, shari imeisha. Mungu anaomba letu, usikubali tu. Si mimi nimebahatisha na nishajua shehe yangu atanipiga. Sasa yule jamaa anambia Mtume turudi tena, ndio taamini. Mtume akamwambia leta mbuzi zingine. Mtume anajiamini shekhe, akaweka mbuzi zingine. Mtume akampiga tena mbuzi 200. Akasema sikubali baba, hakuna mtu shababu kunipiga, inaonekana kuna bahati, turudi mara tatu. Akarudi, weka mbuzi zingine 300 zikaenda. Rukana akasema wallahi sijui umenipiga aje, lakini lazima nikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rukana, ndivyo jinsi ilivyo, tunapigana na majeshi wa mbinguni wako pamoja nasi. Akamrudishia mbuzi zake zote 300. Rukana akafika na silimu. Rukana akasilimu shi. Na hichi kisa kitakuja katika huruma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika darasa zetu za huruma tukijaliwa tutakileta hichi kisa. Mtume alikuwa anasilimisha watu kwa huruma, akamrudishia mbuzi 300 akasilimu, akasema wallahi haiwezekani huyu jamaa awe ni mtu wa kutafuta dunia. Kawaida mtu ukishinda katika mapigano, katika vita, unachukuaga zile pesa zinakuwa ni mbadala wa kufanya mazoezi, lakini yeye ananiachia zote. Huyu mtu anawaita watu kwa Allah tabaraka wataala, akasilimu. Kwa hiyo hapo tunaona kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nguvu, hakuwa huyu mbedu. Mtume akitaka kumpiga angempiga shekhe, lakini kwa sababu kwenye ibada inabidi utumie huruma, ikiwa ni masala ya kupata thawabu.
Onesha huruma. Ukijua kama mimi nikimhurumia mtoto wangu, nimepewa darasa tu ya pole watoto zetu, acha niwahurumie, so uzembe, unapata thawabu. Mke wangu unamhurumia mke wako, so uzembe, unapata thawabu. Msikitini kana acha niepushe shari, unapata thawabu. Yaani manake huruma unakuwa nafasi ya thawabu. Ama uzembe ni nafasi ambapo utapoteza jambo ambalo ni la thawabu au jambo ambalo ni lizuri. Naam.
Swali la pili, na wakati hivyo tuseme tumekuwa katika zile tabia ambazo tunaona wazazi wanahamaki sana, mzee ndio unakuwa wake sasa anakimbia na mtoto nyumbani. Unatuambia sisi watoto labda unashauri nini, labda kukabiliana naye, kuishi naye labda matatizo sasa tunatumia.
Anasema tunawashauri watoto vipi kwenye familia zetu? Tumeshawazoea wazee wetu ni wanahamaki, wanawaka. Sasa watoto tunaishi vipi na wazazi wetu katika hiyo hali? Akiingia tu mnakimbia nyumbani. Tunawashauri watoto vipi? Kwanza watoto tunawashauri waheshimu wazazi wao, waheshimu wazee. Hilo ni jambo ambalo la budda minha, lazima waheshimu wazazi na wazee, waheshimuni. Lakini ushauri mkubwa sana na ni mzito kwa sisi vijana au watoto, hii inahusu watoto mara nyingi. Usimwogopi mzazi wako, usimkimbie. Pale penye akiingia ndani watoto wakikimbia wengine wote, usikimbie, lakini wanakaa au mfate mzazi, kwa sababu kuna wakati unakutana unamuogopa mzazi, kuna wakati unamuogopa mzazi, unakutana ni uoga wako tu wewe, mshazoea kuogopa tu hivyo. Akiingia barazani nakimbia nyote, kumbe hajawafukuzeni. Kuna wakati inatokea hivyo. Sasa vizuri ni nyinyi jitahidi usio unamkimbia mzazi wako, mpaka kuna mitihani ishafikia baadhi yetu, inafikia muukubwa, unasikia hata haya kula na mzazi wako. Mzazi wako amejua tu ule, unasikia haya shekhi. Kwani kwa sababu hakukuzoeza tangia mtoto, alikuwa anakula hivi kivyake. Sio kisi hali zilivyo nyumbani, wengi wetu wazazi wetu amwekea kama Mtanzania, mchele Mtanzania na njegere na sijui anakula na samaki mchana, kwa ugali kivunde kazuri na mayai. Acha nyinyi mnakula ugali na maharage. Tena unakutana mshazoea hivyo maharage yenu, hamli hata nyama. Bali zamani tunadiriki wazee
Wa babu ulikuwa mkila na babu mezani, hauruhusiwi kula nyama mpaka ndio aanze kula nyama. Ukisubutu kushika nyama kabla yake utasikia kozi la bateri. Wallahi haya mambo tumeathiriki. Kwa hiyo haya mambo yote ni mambo yako kinyume, ni mambo ambayo yako kinyume. Ukishaona hivyo, tunawashauri watoto wadogo ambao waangalie katika hiyo hali, wasiwe wanakimbia wazazi wao. Akikupiga mtoto, ona adabu, bora kimbia.
kama wenzako, mwambie mzazi, Mtume alifundisha huruma kwa watoto. Kama ni msikiaji wa mawaidha anaweza akaacha, kama sio msikiaji wa mawaidha atafoka, anza kupiga pale siku mbili siku tatu, kiendelea hivyo unakuwa unakutana unamfanyia da'wa mzazi wako bila yeye kujijua, anaanza kubadilika. Hiyo ni da'wa ya watoto, tunawaambia wajitahidi waitumie kwa wazazi wao, msiwaogopi wazazi, wapeni heshima, lakini msimuogopi. Fasi ambapo ni haki yako, fasi ambapo unaona nastahili kumfikishia mzazi da'wa, mfikishie. Mwambie mzazi, bwana, sasa mbona unatufukuza sisi barazani? Tunataka tuikae na wewe mzazi, tunakupenda. Anza kutazama tu jicho hivi, katoto haka kametoa wapi? Ukimwambia anakupenda atakupiga. Kama atakupiga sidhani kama ni wote. Mzazi afika pale watoto wanakimbia, mbona wao wendi au kimbia au unape wenzako wameenda. Ah, mzazi mimi nakupenda, nataka tuikae pamoja. I love you, unamwambia Mkiingereza. Atafika anaona kama
Mtoto wangu amesoma Kiingereza, anajua masomo, sitoe hela za bure, atafanya kupenda Sheikh, au sio?
Naam.
Abu Muhammad. Naam.
Shena swali mawili.
naam
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nini?
Shena maswali mawili.
Muhammad anaambia hivi, Kuna wazee ni maasasi
Nyumbani wamtaka nani?
Mzee Jango, ametoa mzee Jango au mzee Baruani, achekage nyumbani. Kwa hiyo sio nzuri, hii sio nzuri kwa kweli, tuibadilishe inshallah wazazi.
Sheikh, na maswali mawili.
Naam.
Sheikh, maswali mawili. Swali la kwanza, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Swali langu la kwanza nataka kuuliza, kweli kuna kutokana na tabia kampomo harusi za wakati wa harusi za uchumba wakati wa Mtume, uchumba kidini uko vipi?
Naam.
Juu siku hizi pako uchumba mtu ulikuwa mahari, unakutana baba harusi mchumba walikuwa wanampikia kuku bata, mara nyingine unakutana hata nyumbani wanampa mwanamke, wanampa baraza wengine na mwanamke wanawafukuza hata watu wabakia wawili. Sasa mimi nataka kujua uchumba kidini unazungumza vipi? Swali langu la kwanza.
Uchumba kidini. Eti kuna watu akianza kuchumbiwa mchinjia kuku bata, wanamwachia barazani mchumba wake, wanafukuza watoto, wanamwachieni aongee na mchumba wake. Sasa dini nasema aje? Kuna watu wako na tabia za kuchumbia ili waule chapati na mchuzi kisha waoe. Ya aoe, anaenda anachumbia, wanamkaribisha pale chapati na mchuzi. Aisha tembelea nyumba nyingi, chakula chapati nyingi na michuzi ya watu. Sasa hii ni tatizo lingine hili, barua mkononi kwa aoe. Sasa ikiwa kama mtu anakuja kuchumbia, kwanza uchumba watu wa Islam, sikilizeni vizuri, uchumba ukawiaji. Uchumba haukawiaji. Unachumbia unaoa. Hizi habari za kuchelewesha uchumba ni mambo ya kizungu. Wazungu ndio wametuharibu, mambo mabaya. Wazungu kwenye masala ya kiakhera ni wajinga, wapungufu, hawana akili hata moja. Mimi kitu kinanishangazaga tu kwa wazungu kama hawana akili shehe kwenye mambo ya kiakhera. Wallahi kule Ulaya hata airport, yani airport nzuri unaingia chooni hamna maji, makaratasi. Yaani tutakuwa tunalazimika kutembea na kakopo kako. Mpaka unashangaa hao jamaa kweli akili zao zote zakatoka wakatengeneza ndege, wakatengeneza machupa, wanakosa kuona akili katika hichi kitu. Allah amesema kweli, ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum 'an alakhirati hum ghafilun. Maisha ya dunia wanajua, lakini akhira wajinga kabisa, hawana akili. Kwa hiyo wao wanasema eti kama haifai umuoe mwanamke hapo hapo, inabidi mzoeane. Mpaka Wakristo wanaishi wanazaa watoto mpaka wanashakuwa wakubwa, eti mtoto wafanya ndoa, harusi, walikuwa hawajaoana. Huu ni ujinga sana shekhe. Kwa hiyo ndoa katika Uislamu, uchumba haukawiagi. Ukishampenda mwanamke fanya mambo mawili, usingoje mpaka tusomane. Usomane nini? Masomo. Mambo mawili tu. Ukishamuona mwanamke ukampenda, sali istikhara, kisha waulize watu wenye kumjua cha Mungu, watu wenye kumjua, watu wema, watu ambao ni wakweli. Huyu binti ni aje? Huyu binti acha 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 acha, usisubuti hapo, usisubutu. Huyu binti ashamaliza mambo yote hapo, acha. So upende kwa upofu. Mchumba wangu amekusema hivi, najua Waswahili wakaanga sumu, nyoka na Mswahili huwa Kaswahili. Kuna watu wako hivyo, eti Mswahili akipita hapa na nyoka huwa Mswahili acha nyoka. Maana Waswahili watu wabaya sana. Lakini sio tu wamefikia. Mtu anakutana anaenda kuoa tu hivyo hivyo. Akisha baadaye anamtokea puani. Kwa uchumba katika sheria ya Kiislamu tukasema haukawii. Ukishafahamu mambo mawili, oa, usiweje kumsoma. Allah hatakukhasirisha. Ma khaba man istakhara wa man nadiba man istashara. Hawezi kukhasirika atakayemshaurisha Allah na hawezi kujutia atakayewashaurisha watu. Oh, shekhi, champenda tu mwanamke, tazame ukampenda ukatulia, so ukurupuki kama chafi. Oh, umempenda kisha uoe. Ndio sisi maswahaba walivyokuwa wanafanya hivyo, mpaka maswahaba walikuwa wanafikia hatua kuwa wa kweli hata kwenye uchumba. Sasa tatizo letu sisi hata kwenye uchumba hatukuwa wa kweli, na ndio maana ndoa nyingi zinaharibika. Una mchumba wako unamdanganya, unamdanganya, anaingia kwenye ndoa kwa uongo, anakutana hakuna kitu hata kimoja, naye anakudanganya. Sasa unadanganyana nyinyi wote, ulimwengu wa kitapeli, unamdanganya sijui nyumba hii ni nyumba yangu, gari ni gari langu, kumbe gari lenyewe umeazimu. Kisha naye akudanganya kwamba wewe ndio mume wake wa kwanza, mjui mwanamke mwanaume mwingine, mnakutana nyinyi wote watapeli wawili.
Lakini masahaba walikuwa hivyo, wallahi, mpaka kuna kisa kimenifikisha Umar bin Khattab, nadhani sasa akizungumza hapa, cha maajabu sana sheikh. Wewe ni mcha Mungu wa masahaba. Imran ibn Husayn huyu sahaba wa mtume mwema, tumesoma kisa cha baba yake darasa lililoisha kabla siku tatu au siku mbili. Aliwahi kumuona mwanamke Madina akampenda. Akasema mwanamke kisi ni mzuri huyu, nataka nimuoe. Masahaba walikuwa cheleweshi ndoa. Akasema nikienda kumchumbia mimi watanikatalia. Kama hii system yetu ya leo, kumbe ilikuwa zamani watumwa wazee waende wanapeleka barua ya uchumba, unawapa sijui kama utatoa milioni, unawapa laki, wazee wanaikata wafikisha 50, wengine wanakula. Sasa na wenyewe walikuwa wanafanya hivyo. Akamfuata Umar bin Khattab, ndio alikuwa kiongozi wa kipindi, akamwambia nenda kaniombea uchumba sehemu, akamwelekeza. Umar alipofika nyumbani kwake anajiandaa kwa kiongozi wa Uislamu, lazima mtume mtu mkubwa ndio ukubaliwe shehe. So tumetuma watu wadogo mpaka wazee wa leo ukiwatumia vijana wadogo kwenda kuomba uchumba. Sasa huyu baba harusi, huyu jamaa anataka kuoa hapa, hana wazee kwao, wala kukatalia katika hiyo njia, inabidi utafute wazee shehe. Unaona? Sasa naye akamtafuta kiongozi wa Kiislamu Umar bin Khattab, yuko anajiandaa kwenda kumwombea posa, akakutana na Abdullah bin mtoto wake. Umar akakutana na mtoto wake, mtoto wake akamwambia, mzee, nataka uniombee posa. Akamtaja yule yule mwanamke. Umar akasema mwanamke sio kawaida, wasahaba wote wakubwa wakubwa watukufu wanamtaka, lakini mzuri. Umar ni baba yake na Abdullah ibn Umar. Abdullah mtoto wake ndiye anamuomba mzee, nenda akaniombea posa kwa yule yule mwanamke wa Imran. Alipofika Umar kumwona yule mwanamke, akasema ndio maana vijana wamekufa, kumbe mwanamke ni mzuri hivi. Na yeye Umar likamtonesha rohoni. Sasa mimi shehe umenituma niende kukuombea uchumba, nimeona mwanamke na mimi kampenda, itakuwa aje shehe? Umar akawa mkweli shehe, akamwambia mtu wa kwanza amenituma ni Imran, amekuona kabisa kukupenda. Wa pili mtoto wangu amekuona akakupenda. Wa tatu ni mimi, na mimi nimekuona nikakupenda. Chagua mmoja. Kwa sisi wote chagua mmoja. Hivi kweli tuchagua nani? Wewe hapo wewe Muislamu unatuma mimi nikakuombea uchumba. Nikamwambia bana Saidi Makoto amenituma. Na mimi hapa nimekupenda. Atakubali Saidi Makoto atanikubali mimi. Yule mwanamke anambia mimi wallahi siwezi kaolea na watoto wa juzi juzi. Mimi namchukua Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Na Umar akafanya retire. Hakufanya retire kama mimi kama siku moja hapa wala vijana akaoa sheikh pale pale akachukua kitu. Kimya. Si hakuna kutangaza nini? Ndoa itangaza, itangaza uchumba. Vijana wanaona tu Umar anaingia msikitini amenawiri. Ah, mzee aje. Baadaye wakatangaza uchumba walima. Vijana wakaja kuona Umar amejipa chombo. Sheikh, wallahi hakuna mwalisema kitu. Waliamini wote makada wasema Allah alimtanguliza Umar. Sheikh alimuuliza tu Umar, imekuwa aje? Akasema yeye mimi nimefikisha ujumbe wenu wote, kila mtu amefikisha ujumbe wake na mimi kafikisha wa kwangu. Sasa mimi kachukua wangu kapasi, wako ukafeli. Ah, watu kamuelewa. Leo sheikh, eti unachukua kwa sheikh mcha Mungu, unaaminika, wanafunzi wako anakutuma kwa mchumba wake tu unaoa. Wallahi vita itakuwa ni kubwa sana. Wala hata kusikiaga tena. Na atakutangaza kwenye sehemu zote, sheikh gani washe kupenda madevu, atakuwa anakutangaza kila siku sheikh. Lakini ndio hivyo jinsi ilivyo, wallahu a'lam.
Swali la pili nataka kuuliza. Swali langu la pili nataka kuuliza la pili, swali langu linakuja hivi. Siku hizi naona watu wanaita harusi, unakutana wanaita watu 90 mpaka 100 kupanda mpaka 200. Hii inakuwa ni uchumba, inakuwa ni ndoa au watu wanatangaza walima?
Wanaita watu sijaelewa. Wafanyaje?
Mfano siku hizi
Kwenye uchumba.
kwenye harusi mfumo wa siku hizi wa harusi watu wanaita watu 300 mpaka kupanda.
Kwenye harusi
Sasa swali linakuja, inakuwa ni harusi au wanatangaza kuna walima?
Inakuwa sio vizuri. Asante. Watu kwenye harusi tunawapa watu makadi, tunafanyia msikitini, watu wengi, tunakula ubwabwa, unakutana hata hela za ubwabwa ni zile hela za mahari. Hii si katika sunna. Katika sunna ni wewe mwanaume unaenda na mashahidi wako wawili, kwa na mwanamke mnaoa, ndio sunna. Kisha walima unatangaza, unaitisha kama utaitisha watu msikitini, watu watakula mawali na nini, ndio waambie nimeoa. Hiyo ndio sunna. Kwa hiyo sisi tumekhalifu sunna ya ndoa hapa nyumbani, ndio maana hata ndoa zetu zinakosa baraka. Kwa hiyo turudi kwenye baraka. Wakati wa Mtume sasa ilikuwa inafikia hatua sheikh, sikilize chipesa. Wakati wa Mtume ilikuwa inafikia hatua Unakutana na mzee msikitini, mnamalizana shekhe, msikitini mnamalizana. Ya mzee, bwana, hivi kwanza nimekuona hapa mzee, tumalizane hapa hapa, binti yako fulani nampenda, nilikuwa naomba nimuoe. Unataka muoe? Sawa, nipe mkono kijana. Hapa mkono. Nimekubali. Wamekaa tu pale, unaweza kuona wamekaa zao tu pale. Sisi tuko zetu hapa tunaongea, hatujui sheikh. Kijana, nimekubali kukupa binti yangu fulani. Hata mahari kuna wakati ilikuwa itajwe hata asla mahari itajwe. Sasa utakuja na baadaye tushamaliza, uje na mashahidi wawili kumchukua mke wako. Baadaye unatoka zako msikitini, ulikuja zako kusali hata alfajiri, kumbe unapata mke humo humo. Unatoka zako unaenda unatafuta mashahidi wawili na nini, unakuja usiku unamchukua na mke wako, mambo yamekwisha.
Sio aya nataka nitafsiria.
Ngoja kidogo. Ilitokea hiyo hata wakati wa Umar bin Khattab na Ali. Ali alikuwa mtoto wake kwa mdogo, alikuwa miaka kama 6 7, Umm Kulthum. Washia wanakuwa wanakataa hichi kisa kile sahihi. Umar alikuwa na miaka takriban ashakuwa mzee, ashakuwa miaka 60. Mtu ana miaka 60 na mwanamke kwa miaka 6. Umar ana miaka 60, ana mwanamke kwa miaka 6. Wala usishangae, kwani Mtume alimuoa Aisha kwa miaka mingapi?
Ni 9
6. Mtume alimuoa Aisha kwa miaka 6. Mtume alikuwa miaka mingapi?
45
Ngapi? 55.
40.
Mtume alikuwa na miaka 55.
Lakini akumgusaga Sheikh.
Akumgusa na miaka 6, akamgusa na miaka 9. Sasa eti leo wewe mzee wetu hapo na hamsinati zako unaenda kumchumbia mwanamke hapana miaka 9, 18. Watasemaje? Huyu mzee kwa nini anajiheshimu? Watakwambia kama hujiheshimu. Mimi si kama mtoto wake, huyu ajiheshimu huyu. Mpaka mtu mwingine kasikia anatia dosari. Wazee wa Kiswahili wanajiheshimu. Kama hivi ndio ni wanawake hao. Ni mwanamke ashakuwa mkubwa na mume wake, kwa sababu Waarabu wanaitakidi ukishakuwa mamsinati ndo oa mke wa pili. Kwa sababu yule mke wako si unakuwa mmeshapelekeshana hiyo miaka, amechoka, unakuwa kama kaka na dada. Na yeye ashafika kwenye 40, yuko 45 na huko 55 mfano, hapo ndo umri mzuri wa kwenda kutafuta katoto kama miaka 20. Hiyo ndo ada ya Kiislamu na ya Kiarabu. Lakini kwa leo watasema yule mzee hajiheshimu, anafilamia mtoto mdogo, anasema tena filamia mtoto mdogo. Sasa hivyo ndio kisi Umar alipokutana na Ali msikitini, Sheikh akamshika akamwambia Ali, nataka nimuoe binti yako Umm Kulthum. Umar mwenyewe anamshinda baba mkwe ukubwa. Ali akamwambia, Umar, yule mtoto mdogo, yule angali mdogo. Akamwambia lakini amesha nani, ashakuwa tayari, ashakuwa mzee mzima, ashakuwa mzee mwenzetu. Ali akamwambia basi nitamtuma kwako, ukimridhia oa. Akamtuma Sheikh kwa Umar. Umm Kulthum alikuwa miaka juu kidogo, kama sio 9 takriban, kwa 9. Na kuna wanawake akishafika 9 alikuwa tayari. Umar radhiallahu anhu alipofika, yule mwanamke alikuwa hata ajui, alikuwa ajui kwa nini baba yake amtuma kwa Umar. Kumbe baba yake amtuma kwa Umar tayari amesha muoza, akamwambia ukimuona anafaa ni mke wako, ndio ameshaisha Sheikh. Baba harusi akikwambia tu hivyo tayari, au baba mkwe akikwambia imesha kuisha. Alipofika pale Umar akawa alimpandisha nguo zake yule binti. Yule binti akashtuka, na wewe kiongozi wa Uislamu unafanya vitu kama hivyo, hujiheshimu hata. Akamwambia kwa mke wangu tayari. Akamuoa hata mwanamke ajue. Mwanamke anafahamishwa tu ni Yesu kunyoa au kusuka. Basi ndio kisi ndoa ya Kiislamu ilivyo. Umar akawa alimuoa hivyo. Lakini ndoa ya leo ni ngumu ngumu sana. Unakutana hata mke baba na mama wanagombanaga kusema muoane mpaka wapatane.
Sipako swali kadogo nataka kuuliza.
Tayari.
Pana aya moja.
Kule nyuma mpe kule nyuma.
Sipako aya kabisa samani na utaka radhi. Pana aya moja watu wanaelewa vibaya.
Kesho inshallah. Naam.
Nataka kuuliza swali moja. Pana aya Mwenyezi Mungu anasema wewe Mungu atawatajirisha kama mkiwa mafakiri. Sasa hii aya iko kwenye Sura Nur. Swali langu nakuja. Allah anasema oweni nitawatajirisha. Au watu Mungu atawatajirisha kila mkiwa mafakiri au maskini. Ni wafanyakazi au tu watu wanao wenyewe wana kazi. Swali langu la mwisho hilo.
Mpe sasa mtu mwingine mikro. Naam. Kuna hadithi dhaifu. Mtu mmoja akaja kwa Mtume swalla salam akamwambia niko na njaa, niko vibaya. Mtume akamwambia oa. Alipooa Njaa ikazidi, akarudi kwa Mtume sasa, akamwambia njaa imezidi. Mtume akamwambia oa wa pili, akaoa. Njaa ikazidi, akarudi kwa Mtume akamwambia oa watatu, akaoa. Njaa ikazidi mpaka wanne, Allah akafungulia maisha. Hii sio sahihi, hii hadithi sio sahihi. Lakini kwenye Qur'ani pako aya mbili ziko sehemu moja, wingi wake zinapingana. Ya kwanza, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi, vijana wenu waozesheni na wasichana wenu waozesheni, wakiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha. Na aya chini inasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, watu ambao hawana uwezo wa kuoa waache kuoa mpaka Allah awatajirishe. Hizi aya wingi wake zinapingana mbili, lakini tafsiri yake ni kwamba kuna wale vijana ambao wana matamanivu ambayo yanaweza kawapelekea kuzini. Hapo unalazimika kuoa hata uwe fakiri. Kijana unajua bana, mimi kwa hali yangu siwezi nikajizuia, nikimpata mtu amejileta, binti akijileta akaingia kwenye anga langu, simponyeshi. Anajijua hivyo kijana. Tunakwambia kijana, unalazimika kuoa, hata kama una uwezo oa, hata kama ni unaishi kwenu, maadamu haulali na wadogo zako, oa katika ile geto lako la nyumbani. Utaona kuna vijana wako mashallah, wako na mageto, yeye kazi yake ni kuvusha tu. Kwa nini usioe? Oa shekhe. Kama hauna riziki, Allah atakupa riziki. Ikiwa kama unaogopea, wallahi haifai kuzini eti kwa kuogopa sina uwezo wa kuoa, haifai hata kidogo. Na labda tungewapata mtu akasema sasa, shekhe, basi utampata mwanamke wako yuko na geto lako tu, nata kupa binti yake. Na hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenye jamii zetu. Wazazi na wenyewe warahisishe mambo, mpaka dini inaruhusu kumwozesha kijana maadamu hajakuwa na nyumba, yule binti akabaki kwao. Dini inaruhusu shekhe, mke wako umemuoa akabaki kwao kwa sababu hujapata nyumba, ukawa unababaisha babaisha kidogo, ukitaka kuvusha unamvusha mke wako. Hey, shekhe, si ndio wanasemaga vijana eti unakuta vijana anavushia kwenye geto. Mke wako yuko kwao, unaenda unajiazima geto la kijana wako, unamchukua mke wako. Kwa lugha basi ya adabu unamchukua mke wako. Lakini kwa lugha vijana wanasema sasa, ukiwa umemwacha kwao, akishaenda kwenye geto la kijana mwenzako, mtaita kama ni kuvusha. Sasa kwa mke wako. Haya mambo yako kwenye nchi za Waarabu shehe. Lakini hapa nyumbani ni aibu kwa wanawake. Itakuwa inaonekana kama mimi ni zengo, mimi nikosa. Mwanamke anataka kujifakhiri, lazima unioe, unitoe kwetu, unitolee mahari, unitoe kwa heshima. Tena mahari yenyewe anakuomba hela nyingi sana, si hauna. Eti ndio anaona kama ni ufahari, kumbe ni kuharibisha jamii na kuzagaza maovu katika jamii.
Na hakuna mwanamke na hakuna mzazi anaweza kukubalia umuoe mtoto wake ile hauna hata nafasi utamuweka, au wazazi wa kileo.
Asema hakuna mzazi atakukubalia umuoe binti yake una nafasi ya kumweka. Naam, ndio kisi jamii zetu zilivyo hivyo. Naam. Lakini pia tukiweza kwenye jamii kukosoa haya mambo itakuwa ni vizuri zaidi. Naam. Swali la mwisho kabisa tumalize. Swali.
Nauliza hivi, mfano mimi nikiwa nampenda msichana tukapendana, tukapanga mpango wa ndoa, inawezekana je tukafunga ndoa bila wazazi kujua chochote?
Alimpenda msichana wakafunga ndoa, au anasema inawezekana wafunge ndoa bila mzazi kujua? Haiwezekani. Lazima mzazi awe walii. Ukimwoa mwanamke bila walii, hiyo ndoa ni batil, si sahihi. Tena walii wa kwanza ni baba, huyu ndo wa kwanza. Kama baba yupo, haiwezekani mtu mwingine kufungisha ndoa, na akisubutu kufungisha hiyo ndoa inavunjwa, hiyo ndoa inavunjwa. Baba hawezi kumchukua mtoto mwanamke bila baba. Kama baba hayupo sawa, akatazama wengine wengine, ambayo sheria imewapanga. Au mathalan mtoto wa kike ni Muislamu lakini baba ni kafiri, hapo sawa, kadhi na shehe atafungisha hiyo ndoa. Au mathalan baba kagoma bila sababu za kimsingi, hataki, au mtoto wangu anataka mtoto wangu asome nini, mzee atasoma, mzee hataki, si uozeshe hapa hapo. Tena utaenda kwa kadhi na shekhe umshtakie mashtaka yako, atapita njia zake mpaka itafikia hatua ya wewe kuozeshwa. Lakini baba hawezi kumwoa mtoto wa mtu bila baba yake, hiyo ndoa haina nafasi.
Sasa kwa shekhi kidogo hapo. Sasa baba yupo, alafu mtoto mwanamke ameolewa. Baada ya kuolewa wamekaa siku 3, siku 4, siku 5, mtoto mwanamke kwa mwanaume alishaolewa. Je, baba alishapatikana, si hivyo? Lakini ushafanya muda wa kutosha kama wiki nzima. Je, hii kweli hii si zinao kwa anafanya?
Baba amekosekana,
Yani baba yuko, lakini anajua kama mtoto wake aliolewa, wamemuoza mtu ile mtu amemuoza. Alafu kama baada ya wiki nzima nani baba amepatikana, kwa nini mtu wangu ameolewa mimi kunifahamisha?
Na
Sasa je, hii ni ndoa au mtoto utakuwa anafanya zina na mwanaume?
anasema eti walioana baba hajui, baada ya wiki nzima ndio akaja kujua. Sio ndoa shehe, uko anafanya zina. Inabidi sasa baba ndo aufungishe tena ndoa kama taridhia, au kama tavunja ile ndoa ivunje. Haiwezekani ufunge ndoa bila baba shehe. Baba ndo wali
Kama ni mtoto nje ya ndoa, Nataka kuulizia hii fasi ya kushitiana
yaku
ya kushitiana hela, kwa mfano hivi tuenda kuona machi ya Vitalo na Interstar, mimi na mwenzangu tuko faranga tu washabiki, tunaweza tukashitiana 10,000 10,000, lakini kwa kuwa tuingia humo ndani kamari au
na. Kamari haijuzu shekhe.
hatukubishana.
Kamari shekhe, mmoja anazila, mmoja ataweza. Wanashitiana kwenye timu eti anasema Vitalo na Interstar wakashita 10,000 10,000, na akifunga anazilio kamari. Na mtoto wa nje ya ndoa ni hivyo. Mtoto wa nje ya ndoa ule aliyemzaa nje ya ndoa sio walii wake, hata kumfungisha ndoa. Atakayemfungisha ndoa itakuwa ni kadhi au shekhe katika mashekhe ambao wanakubalika wa sunna na imami, au ambao wako chini ya uongozi katika uongozi wa Uislamu katika hicho kijiji. Kwa hiyo na mtoto wa nje ya ndoa mwenye anamfungisha ndoa sio mjomba wala si babu kama sisi tunafanyaga sisi, bali wali wake ni kadhi.
Hapo hapo sasa inajuzu kumuoa mtoto wa nje ya ndoa hadi akawa babake hajui.
Wallahu. Inajuzu kumuoa mtoto wa nje ya ndoa hali ya kuwa babake ajui? Inajuzu, sio kwa kadhi, kadhi ndio wali wake, inajuzu.
Ukienda kwa shehe,
Ngoja kwanza,
Akienda kushtaki na hapo, akienda kushtaki.
ndio nilikuwa nasema kwanza. Lakini sasa ukienda kumuoa mtoto bila kumwambia baba yake, kwani utamwambia baba yake? Inakuwa ni utovu wa adabu aslan. Mwambie baba yake, uende kwa kadhi au afungishe ndoa. Kwani unataka kumficha baba yake? Inakuwa ni utapeli.
kwa sababu pengine ni sababu ya yule baba kuziwia mtoto kupita ndoa na kukataa.
So mshaki, sio zana. Mtume akataza zana, Allah akataza zana. Umeshaenda kumwambia kaziwia hapo, kama ushaenda sawa. Sasa swali lako linapingana na hiyo hoja yako.
Haiwezi. Aya, sawa.
Wewe mwanzo umesema kwamba inajuzu kumuoa mtoto nje ya ndoa babake ajui. Leo hivi sasa tuambia umeshaenda akakataa. Sasa ndio ajabu sasa.
Twende vizuri.
Mtoto nje ndoa na baba.
Tunafikiri majina. Sheikh, tunafikiri majina. Kuna ndoa imetokea Sheikh. Mtu shehe akamuozesha binti. Aliyakuwa baba yake alikuwa hajui. Ila ikathibitika wali alikuja kutokea ni mdogo wake. Nilikuwa nauliza sasa hii ndoa hapa vipi?
Baba ajui.
Baba alikuwa hajui.
Haya ndoa ikubaliki sasa. Kama baba ajui ndoa ikubaliki.
Lakini mtoto nje ya ndoa
Ni mtoto nje ya ndoa. Sasa wali mwingine ni nani?
au shehe.
Ah, wewe sema au sema kawaida sasa hivi.
Mtoto wake,
Umesahau.
Maana nilimleta maana yule mtoto alikuwa mashahidi, alafu shehe akawa wali.
alisema mtoto wake, mdogo wake.
Aleta mashahidi.
Yaani maana yake shahidi mwenye alikuwa ni yule mdogo wake wa binti.
Ndio shahidi au ndio wali?
Shahidi, alafu wali akawa shehe. Sasa hii ndoa vipi shehe?
Kwa nini kumfahamisha yule mzee? Ni vizuri amfahamishe mzee. Japokuwa ni nje ya ndoa, huyu mzee anaweza nimlea, Alimhudumia kadhalika, au anaweza kuwa taa kama kumlea basi yeye ndo mwenye mbegu zake, baba mwenye mbegu.
Kidogo nauliza
Ngoja kidogo tumalize hapo kwanza, tukifungua mlango wa maswali tumaliza, yaweke mpaka kesho inshallah.
alafu hilo hilo hapo kidogo shehe. Mfano ndoa imepita, pamekuja mfano shahidi wawili. Shahidi wawili, muolewaji amekubali na muoaji amekubali. Wali akawa ni shekhe, kwa mfano shekhe fulani akapitisha hiyo ndoa kwa sharti, lakini baba mwenye mtoto yule ambaye alimzaa kinyume na sheria hajui. Je, hapa kuna ndoa?
Ndoa ipo, ndoa inakubalika kama shehe ulimfungisha mtoto wa nje ya ndoa, baba yake wa nje ya ndoa hajui, ndoa ipo. Sema tu unakuwa shekhe haukufanya vizuri, au kutumia tabia za mtume hizi, haukuwa na akhlaq. Mtume hawezi kufanya hivyo swalla sallam. Nenda kamfahamishe yule mtu, yule baba, muitishe kwa heshima na adabu, sababu ni maji yake hayo, ni mbegu zake hizo. Muitishe yule mzee, mwambie bana, mtoto wako anataka kuolewa. Tena mpe hata heshima yake, mweke katika sehemu kubwa ya wazazi, sehemu kubwa ya wahusika, mpe heshima shekhe. Sisi hapa nyumbani tunagombana kwa vitu vyenye haistahili kugombana. Sheria ishamkataza huyu swali, shehe anakuwa mkali kabisa, mkakamavu. Kisha ugomvi unakuja, ugomvi wa nini? Kama mngemuitisha bana, baba yeye huyu kijana anamtaka binti yako na nini, au kama yule kijana amemfuata baba yake, acha sisi tuende tukusharafu, wewe shehe ukanyanyuka mbili tatu. Mtume alikuwa anafanya hivyo swalla sallam. Unanyanyuka kijana bana, niozeshe huyu binti, lakini shehe bana, huyu binti na nje ya ndoa, nilikuwa nataka uniozeshe. Wewe shehe mshike mkono, nenda naye mpaka baba yake shehe. Wallahi ni heshima kubwa. Mzee tumekuja hapa, mzee anaona shehe anakuja mwanaheshimika, anakubalika. Tumekuja hapa, huyu kijana anataka binti yako na kadhalika na mzee atafurahi shehe, tukaribisha, atafanyia wepesi, tuambia hata mfungie ndoa hapa kwangu. Ndio mara nyingi hivyo, kisha muonyesha mzee heshima. Hapa nyumbani sisi tunagombana gombanaga sana kwa sababu tu yani unamprovoke mtu awe mkorofi, yani unamlazimisha mtu akatae. Hivi kweli umeshaenda kumuoa huyu mwanamke kwa shehe bila kumfahamisha mzee, huyu mzee atakubali? Hatakubali shekhe, atamwekea bifu huyo mtoto, na inaweza kumzuru, japo kwa ni mzee wa nje ya ndoa, hiyo bifu inaweza kumzuru huyo mtoto shekhe. Bifu ni mbaya, bifu inaweza kumzuru mtu hata kama ni mtu baki kakuzuru shekhe. Imamu Shafi alikuwa anasema wallahi, kuwa na marafiki 1000 sio bora kama kumtengeneza adui mmoja. Ndio anasema shekhe, anasema jitahidi usimfanye mtu akawa adui, pambana kuliko kujitahidi kutafuta marafiki. Kutafuta uwe na marafiki sio jambo lizuri, sio jambo la muhimu sana, lakini jambo la muhimu ni kujitahidi kujilinda, usimprovoke mtu mkawa na bifu. Mtu akufanyie bifu, umeshajitahidi. Sasa sisi hapa nyumbani tunakuwa tunaamsha bifu, tunairangua mpaka kuna mtu anambia mimi naranguaga bifu, nikisikia sehemu fulani pako choko choko ya ulisi naingia na kwa kwenye kundi limoja nachochea. Nikisikia mke na mume anataka kugombana naingia na kwa upande wa mmoja kama wa mke nachochea. Kuna watu wanajika kila ugomvi yumo anaweka mguu wake, kila ugomvi yumo, lakini sheria haijatuambia hivyo Sheikh. Jitahidi sana ujiweke mbali na ugomvi wa watu, jitahidi ujiweke mbali sana na bifu Sheikh. Kwa hiyo sio vizuri unafikisha wewe Sheikh unachukua hatua unamwozesha mtoto nje ya ndoa, sio vizuri, si katika hikma, si katika akhlaq za Mtume swalla sallam, si katika huruma wa Mtume swalla sallam. Muhurumie huyu mzee na yeye, kwa sababu amegharamia. Huenda huyu mzee na yeye amesufiri katika kumzaa mtoto, walimtukana huyu mzee, walimfungisha siku alibebesha mimba, walimfanyia kadhaa kadhaa kadhaa, wakamlazimisha aoe. Kuna mambo yalipitikana tu mengi. Mzee alikimbia mpaka Kongo siku alibebesha mimba. Haya yote yamejitokeza Sheikh. Kwa hiyo sio vizuri, sio vizuri. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik.
Amin, amin,
Allah tupe ucha Mungu utakaotuweka mbali na maasi, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak.
amin, amin,
Allah tupe ibada zitakazotuingiza peponi, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya.
amin, amin,
Allah tupe vifua vipana na yaqeen ambavyo vitatufanya tuone maisha ya duniani na matatizo yake na mitihani yake ni mepesi.
amin.
Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Tupe burudani kwa masikio yetu, macho yetu, nguvu zetu, tupe hali ya kutoa nguvu. Allahumma ij'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Waj'al tha'rana ala man zalamana, mlipize kisasi atakayetudhulumu.
Wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui. Wala taj'al musibatana fi dinina, usitupe musiba katika dini yetu. Wala taj'al dunya akbar hammina, usijalie dunia ndio ikawa hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, wala fikra zetu zote za dunia tukasahau akhira. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina yarhamna, usimpe mtu akawa juu yetu ukampa nguvu kwa madhambi yetu, akawa juu yetu asiyetuhurumia, asiyekuogopa Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.